Kaunti ya Uasin Gishu, hususan jiji hili la Eldoret, kunao wakazi ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu yale ambayo yalikuwa yakifanyika kule katika jumba la kihistoria la KICC, huku historia ikiandikishwa hii leo. Wako hapa, tusikie wanasema nini. Ndugu yangu, angalia kamera pale, unaitwa nani? Leo umeona historia ikiandikishwa, mna maoni gani kuhusiana na kuapishwa kwa Kithure Kindiki?
Kwa majina anajulikana kama Joseph Kogei, mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret. Sisi tunashukuru sana leo. Leo Kenya iko na furaha kwa sababu Mheshimiwa Rais amepata naibu wake ambaye atakuwa mtu anamheshimu, anakaa na yeye, anafanya kazi na yeye pamoja. Unajua kama naibu rais lazima ukuwe mtu unamheshimu rais na unafanya kazi na yeye na uko tayari kufanya kazi chini ya rais. Sasa leo kama wakaaji wa Eldoret, sisi tuna furaha kwa sababu tunajua serikali sasa inafanya kazi kwa ustadi zaidi, ile maneno ambayo Kenya Kwanza waliahidi wa Kenya sasa wataanza kufanya kwa sababu hakutakuwa na mvutano kati ya rais na deputy wake. Profesa Kindiki ni mtu amefanya kazi na rais kwa muda mrefu sana, kwa miaka ambayo inapita 20. Profesa Kindiki pia alikuwa wakili wa Mheshimiwa Rais, ni mtu amefanya kazi naye, wanaelewana zaidi, na sisi tuko na uhakika kwamba yeye atafanya kazi na rais vizuri na hakutakuwa na kelele kwa serikali.
Asante sana. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Willy Lagat, natoka upande wa Moiben Sub County, Sergoit Ward. Mimi ni mmoja wa viongozi wa kesho. Kwa sasa tunafurahi huku Eldoret kabisa kwa uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki. Serikali ya sasa inaongozwa na madaktari wawili na tunafurahi sana, Kithure ashachukua hatamu ya uongozi na tuko na imani sana kwake. Ameweza kuongoza bandits, kumaliza bandits upande wa Baringo huko mpaka wanafunzi washarejea shuleni na tuko na imani kwamba atafanya kazi jinsi iwezavyo. Tunaomba tu Kithure Kindiki asaidie rais ku stabilize the economy of this country na akumbuke jobless Kenyans. Tuko macho kwake na tuko na imani sana kwake. Tunashukuru.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa majina mimi naitwa Brian Okwach. Mimi ni mkaji wa hapa Eldoret. Nataka kuchukua fursa hii kucongratulate Honorable Kithure Kindiki kwa kuwa Deputy President wa hii nchi. Chenye sasa tunataka kama wananchi wa Eldoret, nataka usaidie rais wetu kazi. Sisi wananchi saa hizi hatutaki siasa, we need services. Ama watu ni aje? Saa hii tunataka mtufanyie kazi, uchumi rudi chini kabisa. Saa hizi mambo ya siasa mingi, please tuachane nayo. Kindiki, mimi nakuamini, you are one of the professors. Saidia Ruto wafanye kazi, wananchi wapate kila kitu. Hatuna mengi hapa Eldoret, tuko na furaha sana. Ama mko aje? Asanteni.
Naam, tusikie sauti ya mrembo hapa.
Waje nipate mama.
Kwa majina naitwa Sharon Mohamed, mkaaji wa Uasin Gishu County. Mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia Honorable Kindiki, Professor Kindiki, congratulations. Nataka kusema Honorable Kindiki, bado 3 years ufanye kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya. Nataka kuambia ma MPs, ma senators, naona kazi ni mlifanya mkiimpeach Rigathi. Within 2 weeks mumemaliza kuimpeach Rigathi Gachagua. Nataka sasa muanze venye mumefanya hivi haraka, mufanye haraka pia for development. Msikuje kulaunch fake projects in every county. Tunataka kuambia mulaunch projects na mufanye kazi. Chuma chenyu kimotoni, especially the MP na senators, chuma chenyu kimotoni, tunawaona sana. Na tunataka kusema Honorable Kindiki, we believe on you. Time ulikuwa waziri wa interior ulifanya kazi. We believe on you kuja saidia rais wa Kenya, wa Jamhuri ya Kenya, mfanye kazi. Saizi si wakati wa siasa. Nataka kuambia Rigathi Gachagua, all the best. We wish you all the best. Bado kuna mazuri kule mbele.
Mtu wa mwisho tu, mtu wa mwisho.
But asante. My name is Chomba Koech. I'm coming from Nandi County, Mosop constituency. Because today I'm very happy from Kindiki. So because today Eldoret I'm very happy. Mimi na furaha sana sababu ninajua Kindiki ni mtu ambaye job anafanya kazi wakati alikuwa Interior. So because I'm saying you from today you move job and take care for anything. So because mimi nasema ule mchama alikuwa anataka kuleta ujuaji. So mimi nilisema hapana, sina nataka amani hapa Eldoret because Eldoret here tuko na kabila zote na tunaishi na amani. Because I'm saying you be the good man from today, Kindiki. No problem now.
Asante sana, vile mmeweza kusikia kutoka pale kwa jamaa hawa ambao wameweza kutoa maoni yao kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Moja kwa moja tuelekee kule Mombasa ambapo kuna Mtalaki. Mtalaki, pengine Mombasa wakaaji wa huko wana yapi ya kusema kuhusiana na siku hii muhimu katika taifa hili?